Bado tunaendelea na mada yetu ya uongozi. Naamini wazi ya kuwa baada ya kuangazia zaidi kuhusu sifa za kiongozi bora, mambo muhimu ya kuzingatia zaidi katika uongozi, pamoja na vikwazo katika uongozi bora. Nikualike tu uweze kusubscribe channel hii ili uweze kujifunza mambo mengi zaidi ya usio uongozi pamoja na mambo mengi kuhusu maisha kwa ujumla. Kwanza kabisa nikukumbushe kuwa uongozi mzuri ni ule uongozi wa kiutumishi, a servant leadership. Huu ni uongozi wa kutumikia na si wa kutumikiwa kama mabosi. Na kama uongozi huu ni wa kutumikia, basi tunaalikwa kukubali kukosolewa na kushauriwa. Kiongozi lazima siku zote ukubali kushauriwa na kukosolewa, na bila hivyo hakuna mtu aliyekamilika. Hivyo wewe ukisema kwamba kila kitu unachokifanya ni sahihi, utakuwa ni muongo. Hivyo leo karibu nikuangazie njia sita ambazo unapaswa kuzichukulia kukosolewa katika hali nzuri. Kwa sababu kiongozi unaweza ukawa unakosolewa ama kushauriwa na ukapokea kila kitu ama ukachukulia vitu fulani katika namna ambavyo sio. Je, vitu gani unapaswa kuangalia zaidi katika ushauri ama kukosolewa wewe kama kiongozi? Jambo la kwanza, lazima uelewe tofauti ya kukosolewa kunakojenga na kukosolewa kunakobomoa ama kusikojenga. Kwa sababu sio kila anayekushauri ama anayekukosoa anakukosoa katika namna gani. Lazima uelewe kwamba ninavyokosolewa, je, nakosolewa katika hali ya kujenga ama nakosolewa katika hali ya kubomoa? Kwa sababu kuna watu watakuwa wanakukosoa ama kupinga ili uweze kuharibu. Hivyo jitahidi sana kupokea ushauri wa namna hiyo, kuangalia, je, ushauri huu unajenga ama unabomoa? Jambo la pili, usipoteze nguvu nyingi kuangalia ama kushughulikia wanaokukosoa. Kwa sababu ukiwekeza zaidi kuangalia fulani ananipinga, fulani ananiangalia hivi, unaweza ukashindwa kufanya mambo mazuri zaidi ambayo unaweza ukawa unayafanya. Kwa sababu nilikwambia mwanzo kabisa, adui wa kwanza ama kikwazo cha kwanza ni watu ama marafiki ama hadhira wanaokuzunguka. Wanaweza kawa ni kikwazo katika uongozi wako. Ukiwaangalia unaweza ukashindwa kufanya mambo mazuri katika uongozi. Hivyo unapokosolewa ama kushauriwa, jitahidi kuangalia na kushughulikia zaidi yale unayokosolewa. Usitumie muda mwingi sana kuangalia mbona wananikosoa, angalia je, unachokifanya ni sahihi. Jambo la tatu, elewa huko kukosolewa kunatoka wapi na kwa nini. Kwa sababu watu wanakosoa labda kwamba kiongozi huyu kashindwa kwa sababu hatuna umeme. Umeme sio wa kutosha. Wewe mwenyewe unaweza ukaja peke yako ukaangalia, kama nimekosolewa kuhusu umeme, je, uwezekano huo upo? Je, nimefanya makusudi kufanya hili? Je, nimeshindwa kufanya mbinu zozote ama taratibu zozote za kuhakikisha nashughulikia hili swala? Kama kuna procedures ambazo nazifuata tangia hapo ili kuhakikisha natatua tatizo, haina haja ya kuangalia watu wanaozungumza kwa sababu tayari umeshaanza kuchukulia hatua. Lakini pia angalia sasa kwamba kwa nini nakosolewa hivi? Je, ni halali ninapokosolewa ama si halali? Kwa sababu sio kila anayekukosoa ni yupo katika msimamo ama katika hali iliyo sahihi. Jitahidi sana kuangalia pia kwamba kunako ninavyoshauriwa ama kukosolewa, je, ni sahihi ama vipi, na je, na kwa nini nakosolewa? Angalia. Jaribu kuangalia mwenyewe kama unaweza kuona jambo jema kupitia hayo unayokosolewa. Kwa sababu unaweza ukapima yale yote ambayo watu wanakukosoa na ukaona kwamba kumbe kupitia hayo yote wanayoyazungumza watu kuna jambo ambalo kweli umeshindwa kulifanya na ni halali uweze kukosolewa. Kwa hiyo jitahidi kuangalia, usipuuzie. Kuna watu wengine hapendi kukosolewa kwa sababu anachukulia ule utumishi na I mean uongozi wa kibosi ule wa kutumikiwa. Na hapo ndio utashindwa kusikiliza hata watu wanaokukosoa. Kila anayekukosoa unamshuti risasi. Kila anayekukosoa hivi. Kila anayekukosoa tayari amekuwa ni adui yako. Hivyo ni jambo ambalo litakufanya wewe ushindwe kabisa kuongoza ama ushindwe kuleta maendeleo katika uongozi wako. Jitahidi sana kusikiliza na kuangalia. Kukosolewa ni jambo ambalo ni kawaida sana, hakuna mtu aliyekamilika. Labda inategemea kwamba anakosoa kwa namna gani, lakini jitahidi kuangalia wewe mwenyewe. Jambo la tano, tafuta kwanza kumpendeza Mungu kuliko watu. Hata hivyo hatuwezi kuwapendeza watu wote kwa kawaida, na ndio maana tunaona hata Pilato akiwa anamhukumu Yesu aliangalia akashindwa kuona kosa, lakini akiangalia huku watu Wanataka basi waje juu wafanye hivi na hivi, wachukue maamuzi magumu. Sasa inaonekana sasa Pilato yeye ili aweze kuwapendeza Mayahudi pamoja na Kaisari, anaamua kuhukumu pasipo haki. Hakufuata ile haki kwa sababu tu ya kuogopa watu. Hivyo kiongozi hupaswi kuangalia watu wanasema nini, watu uwapendeze. Labda kwamba akikukosoa kwamba moja mbili tatu mbona hujafanya, huwezi ukawapatia kila mtu pesa mtaji aweze kuanzisha biashara yake. Maana yake hakuna maendeleo yote utakayofanya kwa watu wengine. Huwezi ukagawa nchi nzima pesa kwa ajili ya kufanya maendeleo. Ama kanisa zima basi waamue kutoa ile sadaka wagawie watu wote wakaanzishe miradi yao mbalimbali. Hicho kitu hakiwezekani. Angalia kwamba huko wanakokosoa, je, wanataka maslahi yao binafsi ama ni kwa ajili ya kuendeleza kikundi? Hivyo jitahidi sana kiongozi kuangalia mambo haya. Jambo jingine la mwisho, usijilinganishe. Tafadhali kiongozi hupaswi kujilinganisha, kwa sababu kupitia kujilinganisha utashindwa kufanya mambo makubwa zaidi. Ukiangalia katika uongozi ambao ulipita, ulifanya mambo moja mbili tatu. Je, ulifanikiwa? Na kama ulifanikiwa vizuri ama ulifanikiwa katika hali ya kawaida, unapaswa wewe kupitia yale aliyoyafanya kiongozi na ukafanya ya kwako ya ziada ili uweze kufanya makubwa zaidi, kwa sababu kupitia kujilinganisha, hapo ndipo tunashindwa kufanya maendeleo, tunakomea katika hali duni ama katika hali ya kudumaa vile vile, ambapo tunashindwa kufanya mambo makubwa zaidi kupitia kujilinganisha. Hivyo niwalike ndugu mpenzi mtazamaji, wewe uliye kiongozi na wewe ambaye ni raia, jitahidi sana kupitia mambo haya, ili wewe unapomkosoa kiongozi jitahidi kuangalia, je, unamkosoa tu kinafiki ama unakosoa kuangalia maslahi yako binafsi? Je, unakosoa kuangalia maendeleo ya kikundi? Na kama unakosoa, je, utaratibu unaotumia kukosoa ni kumshauri mtu ama ni vile kumkatisha tamaa? Na wewe kiongozi hupaswi kukata tamaa kupitia watu wanaokukosoa na ukaangalia yale wanayokukosoa. Wekeza zaidi nguvu nyingi kurekebisha yale wanayokukosoa kuliko kuangalia watu wanaokukosoa, kwa sababu ukiangalia watu wanaokukosoa utajikuta umepaniki na unatumia hasira katika mambo ambayo yalitakiwa tu kuyasolve taratibu. Kama wewe umeweza kutekeleza wajibu wako kwa msingi imara na watu wakaja wakakukosoa, hiyo sio tatizo, kwa sababu huwezi kumpendeza kila mtu na si kila mtu anafurahia mafanikio unayoyafanya katika uongozi wako na hata katika maisha yako. Hivyo tunapaswa kuishi katika ile hali ambayo kujikubali sisi wenyewe kwamba sio wakamilifu, lakini tunayo hazina bora ambayo tumewekewa ndani yetu na Mungu mwenyewe, tunaweza kuitumia. Na ndio maana hupaswi kujilinganisha na mtu. Jitahidi kutumia hazina uliyowekewa wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako ama ndani yako, ili uweze kufanya mambo fulani makubwa nasi tukaona. Kwa sababu kupitia kujilinganisha unaweza ukashindwa au ukahatamia hazina yako iliyo bora zaidi kuliko hata kiongozi aliyekuwepo mwanzo. Na ndio maana tunashindwa kuwa na viongozi bora. Tumepata viongozi hapa na pale wazuri, lakini wanapotea. Hii ni kutokana na kwamba viongozi wanajificha na kuhatamia vipawa ama vipaji vyao walivyopewa na Mungu. Hivyo nikualike ndugu mpenzi mtazamaji, uweze kufuatilia vipindi vyetu vinavyoendelea. Utaweza kujifunza mengi zaidi, hasa katika mada yetu hii inayohusu uongozi. Na mambo yote ambayo tutaendelea kuangazia zaidi kuhusu uongozi, si kwa kiongozi tu, bali kwa yeyote yule unayeishi katika maisha ya duniani. Lazima tunaishi katika misingi fulani ya kuishi katika kuzidiana. Kuna mtu aliye juu yako, kuna wewe uliye chini, na kuna hazina wengine tu kwa ujumla ambao mnashirikiana. Na hata katika umoja tu wowote kuna teamwork na vitu vingine kama hivyo. Namna gani unapaswa kuenenda? Na katika vipindi ambavyo nitakuandalia vipindi ambavyo utaweza wewe mwenyewe kujifunza katika maisha ni namna gani unapaswa kuenenda, unatumiaje muda wako, unaishi namna gani ili uweze kupangilia vipaumbele vyako vizuri na uweze kufanikiwa katika uongozi, katika maisha yako binafsi, katika familia yako na hata katika nyanja mbalimbali za kazi ama vitu vingine vyote ambavyo unapangilia kuvifanya. Nikushukuru sana, nikualike usubscribe channel yetu, ucomment, ulike na kushare kwa watu mbalimbali ili sote tuweze kufurahia matunda haya na tumtumikie Mungu katika njia inayompendeza zaidi. Asante sana, nikushukuru na nikutakie wakati mwema.